Tumesema sasa juisi yako ili iwe ya baridi unaweka tu kwenye friji direct. Hii ni karoti moja kama unavyoona. Tengeneza juisi ya karoti bila ya kuweka maji namna hiyo. Tuangalie itatoka kiasi gani cha juisi. Juisi bila ya kuwekwa maji. Hiyo ni juisi ya karoti peke yake. Tumeweka karoti moja kama jinsi unavyoona hapo tayari. Na glasi yetu moja hii tunapandisha juu. Tunaangalia juisi yenyewe, tumepata glasi moja kama jinsi unavyoiona. Hii ni glasi moja ambayo hatujaweka maji wala hatujaweka sukari. Natural juice, pure juice, 100% ni juice. Sawa, tunaendelea. Na makapi yametoka huku nyuma. Makapi haya huku. Umeona haya ni makapi haya ya ile mashine. Haya huku nyuma ni makapi. Tumeweka hapo. Hayo ni makapi ya haya. Wale wa supusupu, hii hapa ni pilipili hoho, tunaweka nzima nzima hiyo pilipili hoho. Hata kama ni cabbage, hii tunaweka cabbage pale ndani, kisha tunashindilia kwenda chini. Hiyo ni cabbage. Unaweza ukaweka pia na kitunguu huko huko ndani. Umeona kitunguu hicho? Hiyo ni kitunguu maji. Vile vile unaweza ukaweka na mboga za majani hizi hapa. Ukaweka huko mboga za majani hizo. Kama una kisamvu pia utadumbukiza tu hapo ndani. Nyanya pia hii hapa, ili tukamilishe diko. Hapo sasa ishaja. Safi sana hiyo hapo. Maji sasa hili lote limejaa maji maji. Maana yake ili ukiweka tu hivi linaenda tu. Yaani ukijaribu tu linaenda tu. Kwa sababu hii ni maji maji lenyewe. Yaani hapo ni sawa na linachujwa tu. Unaweka tu linaenda. Umeona hiyo ni tikiti maji, unaweka linaenda. Sasa hili tunaweza tukamix hata na nyanya kwa sababu ni jekundu. Lakini mimi nimejaribu tu. Hiyo ni nyanya hiyo. Unaweka nyanya. Imeshajaa hiyo. Tikiti maji pamoja na nyanya hii hapa. Safi. Hebu nionje. Pia tunaangalia kama haliingii, tunachukua kisu tunalikata, tunaweka namna hiyo. Hiyo ni pears, juisi ya pears. Hiyo ni juisi ya pears. Sasa hiyo ni apple hilo tunaweka direct. Hiyo ni juisi ya apple. Juisi ya apple, kwa sababu tunda ni kubwa unalikata katikati kama jinsi unavyoona, afu unashindilia kwa kupandisha kwa kushusha namna hiyo. Hiyo ni juisi ya apple pamoja na pears. Na makapi yake yanarudi huku nyuma kama kawaida. Tunaiangalia juisi yetu. Tumesema kama tunda ni kubwa sana haliwezi kuingia kwenye huo mdomo, basi utakata hivi. Hii ni juisi ya piasi pamoja na apple. Sasa juisi ya tango, na juisi yetu itakuwa ya baridi kabisa kwa sababu tumetoa tango kwenye nanili, kwenye friji direct. Umeona eh? Sasa tunaanza na chungwa, tunachanganya yote lakini hapa nimeanza na chungwa bila kuweka maji. Juisi ya chungwa umeiona eh? Sasa zile mbegu mbegu hauzitoi hapa, na juisi haitakuwa chungu kwa sababu inapeleka zile mbegu mbegu zote huku nyuma ya dustbin. Sasa hapa tunaweka tena hizi miembe pamoja na nanasi, tunaziweka hapo ndani na mixi, kisha tuna push kwenda chini. Umeona hiyo ni embe pamoja na passion, tumemixi. Tunaendelea kuweka. Sorry. Umeona juisi jinsi inavyoshuka hiyo. Hii ndio juisi nzito kabisa.
Hakuna maji, hakuna sukari. Hapo nimekuonyesha tu. Sasa hii ni mchanganyiko, juisi nzito kabisa. Umeona mambo haya. Tayari nishamaliza kutengeneza juisi ya matunda mbalimbali, na matunda haya ni zaidi ya dawa. Kwa mfano juisi ya karoti, hapa tulitumia karoti moja tu ikajaza hii glasi, lakini pia hapa tulitumia matango. Hii ni juisi ya tango.